Kombe la shirikisho.
Na hapo wakati huo Ouma unajua anamsubiri mnyama. Yaani Ouma hii mechi na Berkane yeye atakuwa yuko pembeni.
Ana mechi mbili na mnyama.
Na ndio nilikuwa nataka kusema.
Yaani mmoja kati ya vizingiti vikubwa kwa Simba.
Ehe.
Yaani kuna ubingwa hapa wa Simba msimu huu kama ataupata uko mikononi mwa Singida.
Uko mikononi mwa Singida.
Kama sio mmoja, hata
Miwili yote.
Hata yote.
yote, hata mataji yote mawili lazima apitie Singida.
Lakini vigingi kwe Singida
Sasa Singida ndio amwambie bwana, sasa wewe nenda kachukue lile pale, au bwana ili
nenda. Au mimi nimekataa.
Achana nalo.
ili nakataa. Sasa huko tusifike mbali sana, tumsikilize akielezea hisia zake wakati timu inaenda kombe la shirikisho msimu unaokuja.
Ndio.
Katika malengo yetu kama Singida Black Stars, ilikuwa ni dhamira yetu kubwa sana kulingana na board of directors, kulingana na management, kulingana na administration, kulingana na technical bench na vile vile wachezaji ambao naweza kusema wamekuwa warriors kwa hii msimu. Nataka kushukuru kila mtu jitihada ambayo tumeweka support kubwa sana kama timu kwa ujumla ili tuweze kupata ticket ambalo tumelipata ambalo ni la CAF already. So possibility bado tuko nalo la kuweza kupush kupata ile tiketi ya Champions League kwa sababu bado kuna possibility ya kumaliza namba 3, lakini kwa wakati huu ukiangalia already tuko nayo possibility ya kucheza katika CAF competition. So hii ni kongole kubwa sana kwetu kama club, na inamaanisha kuwa zile nia tunaweka na zile targets ambazo tunaweka kweli tunazitimiza. Wakati huu of course mind yetu sasa hivi ni kuangalia mechi ambazo zimesalia tunaweza fanyaje vizuri zaidi kama club. So reaction yangu kama coach ni heshima kubwa sana na niko humble kwa sababu timu nyingi sana zinataka kucheza katika competition hili. So kwa wakati huu nafanya rallying call kwa wachezaji wajue kuwa sasa club imepanda katika level tofauti. So katika level tofauti tunasema kuwa NBC Premier League na CRDB Cup imetupea nafasi ya kuweza kwenda katika kucompete katika Afrika. Sasa ni sisi wenyewe katika mechi zetu tuweze kudhihirisha kuwa haya sisi pia tumechukua level mkondo tofauti na level tofauti. Sio ndo rallying call kwa wachezaji wetu.
David Ouma huyo kocha wa Singida Black Stars. Na ukiwaangalia Singida mwenendo wao jinsi ulivyo na sajili zao wanazozifanya hii katika ligi, sasa wanapoenda katika kombe la shirikisho tayari tiketi wanayo, unaanza kuona kwamba ni timu ambayo tutarajie kuona ikifanyiwa mabadiliko pia kuongezwa nguvu. Kwanza yule Nsoa kulikuwa kuna maneno, oh sijui huyu anaweza kwa, sasa mimi naanza kuona kwamba Nsoa anaweza akabaki Singida.
Mimi nadhani moja kati ya changamoto ambao wanaweza wakaiface ni kupoteza baadhi ya wachezaji. Yeah. Kwa sababu ukiangalia kwenye timu yao wana wachezaji ambao ni material ya kucheza labda hata Champions League. Unajua ukishakuwa una wachezaji hao alafu unawamiliki wewe unaenda kushiriki michuano ya shirikisho, unahitaji mchezaji ambaye yuko loyal kweli kweli na timu ili kuhakikisha kwamba labda kama timu nyingine ambayo inaweza ikawa inashiriki Champions League ikamuhitaji alafu akaikataa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwenye timu yao, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping hapo, yule Nigeria ni mlinda mlango mzuri sana, lakini kwenye wale mabeki wao wa pembeni wawili, Andy Silile msimu huu kwenye ule upande wa kulia kwenye mabeki watatu bora, mimi naweza nikamweka kwenye ule upande wa kulia. Amekuwa anafanya vizuri sana. Nadhani mpaka sasa hivi ana assist kama 3 hivi, lakini ukienda kuangalia general play yake kwenye ule upande amekuwa anaisaidia sana Singida, lakini yeye mwenyewe tukimwangalia anavyocheza ni mchezaji ambaye ni wa kiwango cha juu kweli kweli. Lakini ukienda kwenye maeneo ya juu huko ndo usiseme, wale kina Bada yule sijui Bada, yani mimi na uhakika Bada anaweza akacheza kwenye, kwa mfano hizi timu tatu ambazo ziko pale juu kwenye top 3, Bada anaweza kaenda kwenye timu yoyote pale anaweza akacheza. Lakini of course Soa huyu ambaye tunamzungumzia wanarupia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nadhani wanapaswa kudili nacho ni kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wako nao sasa hivi kama wakifanikiwa kubaki nao kwenye timu, basi ni timu ambayo nina imani inaweza ikaenda kufanya vizuri sana kwenye hii michuano. Lakini otherwise kama watawapoteza hao wachezaji, kwa sababu kuwapata pia sio kitu rahisi. Yaani kama ulikuwa na mchezaji ambaye alikufanyia kazi vizuri sana kwenye msimu uliopita, ukimpoteza alafu ukasema usajili mchezaji mwingine ili akusaidie kwenye msimu huo, inaweza ika take time labda, kwa sababu wachezaji wanatofautiana muda wa kuweza kuadapt. Kwa hiyo mimi nadhani task yao ya kwanza kwenye kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ni kuhakikisha wanabaki na wachezaji wao bora kwenye kile kikosi ambacho wako nacho sasa hivi. Kitu ambacho ni kigumu pia, sio rahisi.
Unazungumzia Sowah, striker ambaye ana uwiano wa goli per each and every game.
Kila mechi.
Each and every game ana wastani wa kutia kamba. That's why amekuja kwenye second half of the season na yuko pale juu anachuana kwenye number 10 pluses za ufungaji wa magoli. Na kiukweli kumkosa mchezaji wa kaliba kama ile kwenye michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika, Champions League, huo ni uchoyo. Huo ni uchoyo. Talanta kubwa kama zile tuna shauku ya kuona kwenye vilabu vikubwa zaidi. That's why ndio maana hata mfano nenda hata kwa mabingwa wa nchi pale Young Africans. Muda mrefu sana wamekuwa na viburi sana vya kutokuza wachezaji wao. Lakini inavyopigwa hodi, mtu anakuja sio tu anamtaka mchezaji wako na pesa amebeba, lakini anakuambia nahitaji hii talanta iende kaonekane duniani. Huku akina Inter Miami, Lionel Messi waweze kumuona Aziz Ki. That's why unaona viongozi wenyewe wanakaa chini wanafikiria kwani tuwe na roho mbaya kiasi hiko. Kuna baadhi ya talent zikipata platform kubwa waruhusu waende, kama ambavyo Bayer Leverkusen waliruhusu Marmoush, pamoja na kwamba yeye ndio ambaye alikuwa anabeba timu kwa zaidi ya asilimia 40, lakini still inapokuja ofa kubwa zaidi, Eintracht Frankfurt, yes, mwache aweze kwenda na kuonyesha makali aliyokuwa nayo.
Frankfurt ya unaona.
So uzuri ni kwamba wana scouting proper sana Singida Black Stars. Scouting yao ni proper sana, na amezungumzia hapa ubora pia wa golikipa Obasogie. Trust me, hata kama hawa wachezaji wawili wakitoka wakaenda kujiunga na vilabu vikubwa vya hapa nchini au popote pale, still bado Singida Black Stars wamekuwa na utaratibu mzuri sana kuscout. Wataleta vyuma vingine na wataendelea kufanya usumbufu kwa vilabu vikubwa, na inshallah kwenye michuano ya kombe la shirikisho tuweze kuwaona mbali.